Atibu ni mkulima wa uyoga. Uyoga ni zao kama mazao mengine na uyoga ni chakula. Kilimo cha uyoga kinamfaa mtu yoyote, mtu wa nyumbani, mtu mfanya biashara na mjasiriamali yoyote. Unaweza kulima kwa kiwango kidogo, kwa kiwango kikubwa na kiwango cha kati. Unaweza kukukimu kupata kipato chako cha kawaida, lakini pia kinaweza kukukimu kuihudumia familia, na pia unaweza kikakukimu kusomesha na kadhalika, kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo uyoga ni kilimo ambacho kinalimwa kawaida sana, na jinsi ya kulima uyoga ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa inatakiwa uandae material ambayo inatokana na mabaki ya mimea, ambayo haya yanatusaidia pia kutunza mazingira, lakini pia kutumia kilimo ambacho ni organic. Mabaki ya mimea ni kama ifuatavyo: mabua ya mahindi, majani ya maharage, majani ya mgomba yaliyokauka, pamoja na mashodasi, randa za mbao. Hivi unavichanganya kwa wakati mmoja, lakini baada ya kuroweka shodasti kuwa maji unyevunyevu kwa muda wa siku 4, unazitoa. Baada ya hapo unachanganya na hii vitu vingine nilivyovitaja hapo awali. Baada ya kuvichanganya unavirundika au unavisindika kwa muda wa siku 4. Baada ya hapo unaweka virutubisho vya ambavyo utaendana sasa kuzalisha uyoga. Virutubisho hivyo ni majivu, sukari, chokaa na samadi. Baada ya hapo unachanganya vitu hivi kwa wakati mmoja. Baada ya kuvichanganya tena unavirundika tena kwa muda wa siku 3 au 4. Baada ya kuvirundika unavipeki kwenye mifuko, ambayo mifuko yetu kama hivyo unavyoiona, na mwingine ndio kama huu hapa ambao umepekiwa na kufungwa kamba. Baada ya zoezi hilo unauchemsha huu mfuko. Lengo la makusudio kuchemsha ni kuua bakteria waliokuwemo ndani ya mfuko huu ili kusiwepo na aina yoyote ya wadudu ambao wataleta athari katika uyoga. Baada ya kuchemsha, inategemea umechemsha kiwango gani.
Natakiwa kama utaikuwa iwe ni kiwango kidogo sana katika thamani ya kilo 100.
Kama kiwango kidogo sana unaweza kupoa ndani ya siku 1 au siku 2, lakini kwa kiwango kikubwa unaacha siku 3 mpaka siku 4 ili upoe kabisa.
Iwe ni kiwango kidogo sana katika dunia la kilo 100.
Baada ya hapo unaanza kuupanda.
Kiwe ni kiwango kidogo sana, yani ila haishauriwi.
Kuupanda kwake unachukua kijiko kimoja cha chakula, unafungua hapa, unamimina na kuufunga.
Yani ile kitaalamu hata ukiangalia binadamu akila ubwabwa mfululizo ananenepa sana.
Baada ya hapo tena unageuza upande wa pili, unaufungua, unajaza kijiko kimoja cha chakula na unafunga kwa mbegu yake.
Kwa hiyo kwa ng'ombe anayekamuliwa anakwenda kuficha maziwa kwa kuwa pumba ya mpunga
Baada ya hapo unaweka kwenye chombo cha giza kwa muda wa siku 28. Siku 29 unautoa katika chumba cha giza, unauleta sehemu kama hii hapa ambayo ndio shamba lake.
sio nzuri sana,
Baada ya hapo unafungua huku na huku kama ambavyo unaona hapa, utakaa kwa muda wa siku 4.
na haijashauriwa, yani katika kolamu yake haushauri kwa kuhudumia ng'ombe pumba
Siku ya 5 utaanza kumwagilia asubuhi na jioni
ya
kwa muda wa siku 10.
nilichelewa kwa sababu alikuwa
Baada ya hapo uyoga unaanza kuchipua kidogo kidogo. Ukianza kuchipua ndani ya siku 4 unaanza kuvuna na unaendelea na mwendelezo huo kuvuna siku hadi siku, inategemea na kiwango ambacho umekizalisha.
aone hao aone pumba wanayotumia hapa ina mifupa kilo 2 katika kuchanganya
Huu unaweza ukenda mpaka miezi 6, lakini maximum ni miezi 4, kwa sababu mazao yoyote unayolima yana ukomo wake, lakini mwisho wa siku kuna yale madogo madogo ambayo yanajichipukiza, ndio unaendelea kuvuna mpaka mwezi wa 6. Na baada ya kumaliza kuvuna, yatakayobakia ni chakula kizuri kwa wanyama ambacho kitawasaidia kama ng'ombe kutoa maziwa kwa wingi.
Naiona hii pumba. Hii pumba hata wewe ukionja unaendelea. Hata wewe ukionja unaendelea.
Na mbegu ya uyoga ndio kama hivi ambayo inaonekana.
Sifa na ladha yake. Na ladha zote.
Chupa hii moja inatosheza mifuko 6 katika hii mbegu ya uyoga.
Na kila kitu.
Inatosha mifuko 6 kwa ajili ya hii.
Patia basi.
Kwa hiyo ukiwa na chupa 10 hizi unaweza ukapanda mifuko 60.
Nataka mkamuoje kwanza au? Tunapatia tu. Yaani
Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, wajasiriamali na watu mbalimbali, tunawakaribisha sana katika kilimo cha uyoga.
hii huwa tunakula muda mwingine ukiwa unaendelea kutafuna na wewe mwenyewe inakusaidia kwa sababu
Lengo ni kukidhi mahitaji ya familia zetu, lakini pia kuongeza kipato cha taifa na hatimaye kupunguzia mzigo serikali kwa mafanikio makubwa ya taifa letu.
joto. Kwa mama wajawazito hii watu waruhusu wawe wali nao. Huwa inakuwa shida nyingine.